Kamau hapa alinunuliwa pombe na Njoroge akasema hajalewa kuangukia moto akajua amelewa. Alafu sasa kuna hii ingine sherehe tuliendanga bana ya watu wa kung fu. Nilikuwa nakula chapati huko sikupata hata moja. Alafu sasa kuna huyu mwingine Kimani. Kimani bana alisikia watu wakiongea kwake akajiuliza, akauliza randa. Kuamka ndo anajiuliza kumbe hakufika kijani. Oh, ye Kamau. Sasa anajiuliza bana. Hii maji yote niko nayo bana, nasikia baridi. Kufika hapo kando akasema acha confirm. Ala, kufinya akapata ni maji. Oh, ye Kimani. Alafu sasa kuna huyu Mkisii mwingine alikujanga kwa hii sherehe akapatana na mama yake ndiye mpishi huko, anti zake ndiye wanamserve. Alafu sasa baba yake ndiye anampea soda bana, na anajua huyu kijana alikuwa anapenda soda sana. Enyewe Wakisii nyi mkipata chance ya kukula, kuleni vile inafaa. Enyewe chakula ukiipata unaikula yote, unabeba na kila kiungo ya mwili yenye inaweza beba kitu. Alafu sasa kuna huyu mwingine anaitangwa Mbrayo. Huyu ni Mbrayo mpenda maaga. Sasa Mbrayo bwana anaulizwa ni aje nimepata pombe kwako. Alafu tena kuna kiberiti, anasema kiberiti ni ya kuwasha ndata. Anajaribu kuexplain ati hiyo mzinga yako naye hapo anataka kuanza bee farming. Enyewe Mbrayo ni mkali. Alafu kuna hizi nyama zingine hapa, tunauza nyama at a cheap price. Ukitaka kilo 1 ni chwani pekee. Ni chakula iko rich in vitamin D, iko na glucose, amino acids na kila kitu. Alafu sasa kuna huyu mwingine hapa anatuwish Merry Christmas, ametoroka na chapo ya kupelekea birthday boy.